Basi tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo, na kama tulivyosema leo, wale ambao mlichelewa, baadhi yetu wapo kule Itezi kwenye mkutano wa Injili. Tulikuwepo kule by the way tangu Jumatano, tumekuwa tukienda na tulisimamisha kabisa, hatukuwa na ibada hapa siku za katikati ya wiki, na hata leo tunakwenda kumalizia mkutano wa Injili kule Itezi. Sasa leo ni siku ya wanaume. Sizungumzi kuhusu wanaume, wanaume wameshazungumza wenyewe, wametupeleka Itezi, tunamtumikia Bwana kule. Ninakwenda kuzungumza jambo moja ambalo kama nilivyotoa kwenye matangazo, Mungu kaweka katika moyo wangu, na kimsingi ninafundisha kuhusu karama na huduma, gifts and ministry, spiritual gifts and ministries, karama na huduma za kiroho. Lakini mada kuu ambayo nitakuwa nikishirikisha kwa a couple of weeks, kwa wiki kadhaa, inasema kujenga kanisa imara na lililokomaa. Colon, wale ambao wanafahamu colon, inaweka colon doti mbili, kutoka kuwa watazamaji hadi kuwa wahudumu. Kujenga kanisa imara na lililokomaa, kutoka kuwa watazamaji hadi kuwa wahudumu. Building a strong and mature church from spectators to ministers. Spectators, watazamaji ni kama mashabiki, washangiliaji. Kwa hiyo nakufundisha kutoka katika hali ya kuwa mtazamaji, mshangiliaji, shabiki na kwenda kuwa mhudumu. Kutoka kuwa watazamaji au mashabiki hadi kuwa wahudumu. Andiko letu kuu ni Waefeso 4 mstari wa 13 hadi wa 13. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 13. Biblia ya Neno inasema, ndiye, nasoma kutoka Biblia ya Neno, ndiye aliyeweka wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi. Hawa watu waliotajwa naita huduma tano, wengine wanasema five fold ministry, huduma tano, wamewekwa kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Watakatifu ni watu waliookoka, wanatakiwa kukamilishwa. Kwa hiyo hizo huduma tano zimewekwa kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu kwa ajili ya kazi ya huduma. Wanakamilishwa kwa kazi ya huduma, na ndio maana nimesema from spectators to ministers. They are equipped to minister. Kwa hiyo washirika watakatifu, watu waliookoka, wanakamilishwa kupitia hizo huduma tano zilizotajwa, ili kwamba kazi ya huduma ifanyike, kukamilisha watakatifu kwa ajili ya kazi ya huduma, ili kwamba mwili wa Kristo upate kujengwa. Mpaka sote tutakapofikia umoja katika imani na katika kumjua sana mwana wa Mungu na kuwa watu wazima wa kufikia kimo cha ukamilifu wa Kristo. Nianze kwa kutoa general overview, muhtasari wa jumla wa hili andiko. Mojawapo ya changamoto kubwa, na nimemwomba Mungu anisaidie nifundishe nisihemke, yaani nifundishe kabisa unielewe vizuri. Moja ya changamoto kubwa zinazokabili makanisa mengi leo and we are not exempted anyway, ni kwamba waumini wachache au asilimia ndogo ya waumini ndio hufanya karibu kazi zote, huku wengi wakiwa ni wahudhuriaji wa ibada. Majority are simply church attendees, wahudhuriaji wa ibada, lakini wachache ndio wanafanya karibu kazi zote. Na makanisa mengi yana watazamaji, mashabiki, spectators, washangiliaji, lakini sio wachezaji. Wanakuwa ni watazamaji, lakini wahudumu ni wachache. Sasa to me that is a catastrophe, ni janga. Ukiwa na kanisa ambalo wengi wao ni watazamaji, ni mashabiki, ni washangiliaji, lakini wanaofanya huduma ni wachache, hapo kuna shida. Sasa Waefeso 4:11 hadi 13 inafunua kwamba hili halikuwa kusudi la Kristo. Kristo aliweka huduma ndiyo, akiwa na kusudi. Huyo anayetajwa hapo kwamba aliweka wengine ni Kristo. Ukisoma kuanzia mstari wa juu kule sura ya 4 inamtaja Yesu Kristo mwana wa Mungu, kwamba yeye aliweka wengine hizo huduma tano ambazo nitakwenda kuzifafanua baadaye kidogo. Sasa Yesu alitoa hizo huduma tano, na nitakuwa nafundisha kithiolojia kidogo, lakini pia very practical. Hizo huduma tano mara nyingine tunaziita ni karama za uongozi, 5 leadership gifts. Kwa hiyo hao waliotajwa ni viongozi, karama zao au huduma zao. Kuna siku nitakuja kufundisha tofauti ya karama na huduma. Kifupi labda nikwambie, karama ni ule uwezo uliowekwa ndani, huduma ni ile nafasi ya mtu kutoa, kuzifanya zile karama zifanye. Kifupi sana, lakini kuna siku nitakuja kufafanua kwa undani hii kitu. Kwa hiyo usishangae nikizungumza karama, huduma, wewe twende tu. Mhudumu lazima awe na karama ili huduma ifanye kazi. Sasa Yesu aliweka hizi karama tano za kiuongozi ambazo tunaziita huduma tano, wakiwa na jukumu moja, tutakwenda kulipitia tena, kuwakamilisha watakatifu, sio kwa wao kufanya kazi zote. That was not Christ's intention. Sasa kama huwa unafurahia huduma ya Dr. Maboko, mimi ni kiongozi wa kukukamilisha ili ufanye huduma. Lisome vizuri hilo andiko. Akaweka hao watano kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu ili kazi ya huduma itendeke. Sasa mimi nipo kukuinspire, kukumotivate, kukumentor, kukusaidia, kukutrain, kukufundisha, na hata hili ni jambo mojawapo ambalo Mungu kaniambia specifically kwa wiki kadhaa nikufundishe. Make it's my job, my responsibility. Na mimi utanikuta kwenye hizo huduma tano. Lakini it's not a one man show. Sio mimi tu. Kiukweli Kristo alikusudia wote watakatifu wote, waumini wote, washirika wote Wahusike kwenye huduma. Ili kazi ya huduma itendeke, akaweka viongozi. Sasa Yesu alitaka karama tano za uongozi ziwatayarishe waamini kuwa wahudumu. Jesus wanted the five leadership gifts to prepare every believer to become a minister. Kumtayarisha kila Mkristo awe mhudumu, atende kazi. Kanisa imara halipimwi kwa vigezo vifuatavyo. Nataka nikudisappoint kidogo, lakini nitakudaka tu, tutakwenda pamoja. Kanisa imara, nimesema ninakufundisha kuhusu kanisa imara lililokomaa, si ndio? Sasa kanisa imara lililokomaa halipimwi kwa ukubwa wa kusanyiko. Ukiniuliza hata mimi natamani kanisa hili lijae tena very fast, lakini honestly speaking, hata tukijaa hapa unaweza ukawa na washangiliaji, unaweza ukawa na watazamaji, lakini sio wahudumu. Kwa hiyo kipimo halisi cha kanisa sio wingi wa waumini, bali ni wingi wa wahudumu. Hata tunaweza tukawa 50. Je, ni asilimia ngapi ya watu wanatumika? That's the most important thing. Unaweza ukawa na watu 1000, wahudumu waliomo ni 50. Kama kiongozi umefeli, kwa sababu wewe kiongozi ulitakiwa kuwakamilisha watakatifu wafanye huduma, kutokana na hilo andiko tulilolisoma. Kwa hiyo kipimo kingine ambacho sio cha kanisa imara au lililokomaa ni uzuri wa jengo. Ndio maana I want to disappoint you a little bit this morning. Kanisa imara halipimwi kwa uzuri wa jengo. Oh, Mungu nisaidie. Wale ambao tumekuwa kule mkutanoni, na nashukuru Mungu kimekuwa kikiniingia sana hizo kauli za mhubiri kule. Hivyo ulishawahi kufikiri Yesu kanisa lake lilikuwa ni wapi? Jengo. Kama ndio kipimo kwamba when Jesus ascended to heaven, Yesu alipopaa kwenda mbinguni, aliacha kanisa lake zuri wapi? Lenye mataa kama hivi. Mchungaji, mbona sasa unatuvunja moyo? Sikuvunji moyo, twende tu pamoja. Nitakudaka. Ukivunjika moyo nitaunganisha huko. But then equipping pia maana yake nitakufundisha kuequip ni kwa mendi au ni kurestore. Yaani mtu aliyevunjika moyo unarudisha tena vizuri na unaushona. Hiyo ni kazi yangu. Kwa hiyo uzuri wa jengo sio kipimo cha ukomavu wa kanisa. Yesu alikuwa na, yaani kule huko alikuwa anatembea tu. Yaani kwanza alikuwa always on the move. Yule mhubiri kule anatufundisha anatuambia, yaani Yesu hata kwaya hakuwa nayo. Hakuwa hata na kwaya kwamba sasa hivi wapande praise team. Akishalianzisha unamshangaa tu yuko Yeriko, sijui yuko wapi, yuko Galilaya. Lakini wa vibe lilikuwa la kutosha, of course. Oya, oya, oya. Tuko na Yesu, Yesu anapita huko eh. Yaani kwaya ilikuwa mtu yeyote akijisikia kuimba anaimba, tulikuwa tunaambiwa kwa mkutano. Yaani ukisikia yale aliyokutendea Yesu, unashangaa tu wengine anaruka, anafurahi. Wewe unafikiri, wewe unakumbuka hata Petro na Yohana wanaingia hekaluni, yule kiwete aliyefurahi mpaka watu wakashangaa. Ndio ilikuwa mambo ya Yesu. Fika mahali kamponya mtu, mpaka mwingine anaomba, bwana twende, tulifundishwa juzi kwamba yule aliyetolewa pepo ni wengi. Akasema Yesu, nataka niende pamoja na wewe.
Niandamane. Yaani ilikuwa ni oya oya za kutosha. Yesu, Yesu, Yesu anapita. Mpaka siku moja anapita, tukafundishwa tena habari za Zakayo. Anapita Zakayo akapiga meza. Sasa hapa nitamuonaje? Manake watu wenye vibe la kutosha wapo. Watu wamejaa hivi wanamzunguka. Yaani mikutano yake kifupi, kanisa lake lilikuwa barabarani. Halo? Yaani kanisa lake lilikuwa kule street. Yaani huko akitoka hapa akienda Samaria, akienda wapi, akienda huko, akiingia Galilaya, au umekuja wengine wale wapambe wakimuona tena akihubiri hata kwenye milima kando ya bahari, anasema Yesu, yuko wapi jamaa? Ameshavuka tena ng'ambo, wanamfuata kule, Yesu tumemtafuta, ambia mwisho siku akamwambia jamani, hii mlifuata kwa sababu mlishiba au mnanitafuta mimi? Baadaye ukinipata mimi ndio umepata yote, mimi ndio chakula kinachotoka juu, kwa sababu mafundisho magumu. Epo. Yaani tuanze kukula tena hiyo. Ukamwacha wengine. Yaani kanisa lake likameguka barabarani huko. Sasa ndio maana nataka kuambia jengo sio la muhimu sana. Kanisa imara halipimwi kwa ubora wa ibada, kwamba ibada ilinoga. Sasa Yesu ibada ilikuwa inanoga sana. Eti nani alikuwa praise leader wa kundi ile? Hata wale mitume 12. Nani alikuwa praise leader? Suzana. Niliwafundisha wale wanawake walikuwa wanamtia moyo. Suzana ndio alikuwa kiongozi wa sifa. Akifika mahali akianza kuhubiri wanaanza, "Hey Suzana, piga pambio huko." Kulikuwa mna ibada imenoga. Yaani ukienda ni utendaji, ni huduma. That's what I want to tell you. Hata wale kina mama anasema wakamhudumia kwa mali zao. Wakepo Mariamu na Salome na Joani sijui, wakamhudumia kwa mali zao, kwa sababu wengine walitolewa pepo wengi, si ndio? Wakageuka kuwa wahudumu, wanakwenda naye wakihudumu pamoja naye. Niliwasomea andiko wiki iliyopita, anasema wakawahudumia Yesu na wanafunzi wake. Sasa kanisa halisi ni watu wanaotoa huduma. Sasa nisikukatie tamaa, ngoja nikudake. Haya yote, kuwa na kusanyiko kubwa, kuwa na jengo zuri, kuwa na ibada nzuri, yanapaswa kuwa ni mazingira wezeshi ya kuandaa watumishi. Haya yanapaswa tu kuunda mazingira wezeshi, enabling environment ya kutumika. Yaani yanatakiwa yawe kama rasilimali tu, kama resources kwa ajili ya kujenga kanisa imara. Kanisa imara sasa ni nini? Kanisa imara la kweli hupimwa kwa idadi ya waamini wanaomtumikia Kristo kikamilifu kulingana na karama zao. Narudia tena, kanisa imara la kweli, a true strong church, is measured by how many believers are actively serving Christ according to their gifts. Kanisa imara kweli hupimwa kwa idadi ya waamini wanaomtumikia Kristo kikamilifu kulingana na karama zao. Nitakapokuwa nimemaliza hili somo kwa hizi wiki kadhaa, nitakupitisha kwenye maandiko yote ya Agano la Kale, Agano Jipya, yanayozungumza kuhusu karama. Kwa wale ambao ni wanapenda kujifunza, wenye moyo wa kujifunza, andika maandiko haya. Kuna 12:2 na kuna 4:2. Hivyo hivyo. Andika 12:2 na 4:2. Haya, 12 ni Warumi sura ya 12 na Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Ndio maandiko au text message ambazo zinazungumzia kuhusu karama na huduma. Warumi sura ya 12 Zimefuatana by the way, kutoka Warumi na kuja Wakorintho, na Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Alafu kuna Waefeso 4 ambao ndio nimeisoma, alafu kuna Petro wa kwanza 4. Kwa hiyo 4:2. Kwa hiyo kama ni msomaji, you mean business in studying the word. Hayo ndio maandiko. Sasa katika hayo maandiko specifically utasoma kwa wakati wako. Warumi 12 ni mstari wa 4 hadi wa 8. Kuna karama 7 pale zimetajwa. Nitakuja kufundisha siku nyingine. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 kuna mstari wa 4 hadi wa 11 kumetajwa karama 9 ambazo maarufu wengi tumezizoea karama 9 na tukafikiri ni karama hizo hizo. Kwa hiyo karama 9 zimetajwa kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 hadi wa 11. Alafu kuna Wakorintho wa kwanza hiyo sura ya 12 hiyo hiyo mstari wa 28 hadi wa 30 kuna karama 8 zimetajwa pale. Sawa eh? Waefeso ndio hiyo tunatembea nayo, nitakufafanulia. Leo nafundisha kutoka kwenye Waefeso 4 mstari wa 11 hadi wa 13. Lakini kuna Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10 hadi wa 11. Hii inaeleza tu huduma kwa ujumla. It's ministry in general. Ametaja tu kuna huduma za kusema na kuna huduma za kuhudumu, ni kama serving ministries, yani za kutoa huduma. Kuna zingine za kuongea na kuna zingine za kutenda. Sasa ndio amesema Petro, yeye amezisummarize tu karama zote ziko kwenye magrupu mawili. Yeye akasema kuna karama ambazo zinahusiana na kuzungumza, kuna karama ambazo zinahusiana na kutoa huduma. Hiyo ni Petro. Sasa nenda kasome mwenyewe, hiyo ni Bible study na kupa homework. Sasa mimi niendelee na hii sura ya 4 ya Waefeso. Jambo ambalo sasa hivi nataka nilifundishe katika siku ya leo ni msingi sahihi wa kujenga kanisa imara na linalokomaa. Msingi sahihi, nataka nitoe msingi sahihi kupitia kwenye andiko hilo tulilolisoma. Haya, tuanze na sura ya 4 mstari wa 11. Hapa Yesu Kristo, yaani kitu kikubwa kwenye mstari wa 11, Yesu Kristo huteua viongozi wa kanisa. Jesus Christ appoints the church leaders. Sura ya 4 mstari wa 11. Twende. Ndiye aliyeweka. Tusome mstari wa 10, twende mstari wa 10. Yeye aliyeshuka ndiye aliyepaa juu zaidi kupita mbingu ili apate kujaza ulimwengu wote. Kwa hiyo yeye aliyeshuka nani? Aliyepaa, aliyeshuka nani? Ni Yesu. Sasa yeye ndiye aliyeweka wengine kuwa mitume. Wengine aliyeweka. Main issue here ni kuweka. Alafu nitakuja kufundisha vizuri. Karama, Biblia inasema anagawa Roho Mtakatifu. Nitakuja kufundisha, usiworry. It's not my topic today. Karama anazigawa Roho Mtakatifu, alafu Yesu anaweka viongozi. Kwa hiyo hapa kikubwa ni kwamba Kristo Yesu ndiye huwa analipa kanisa karama za uongozi au huduma za uongozi, hizi ambazo tunasema huduma tano, five fold ministries. Ni huduma tano ambazo Mungu anatoa, zimetajwa. Kuna mitume, kuna manabii, kuna wainjilisti, kuna wachungaji na kuna walimu. Hawa wanatolewa na Kristo. Kwa nini Kristo anatoa? Yeye ndiye kichwa cha kanisa. He is the head of the body of Christ. Kwani kwenye taasisi nani ambaye ana appoint watu? Nani anaajiri? Ni mwajiri ambaye ni topo. Kwa hiyo Yesu anatoa kwa sababu yeye ndiye kichwa cha kanisa. Kwa hiyo hakuna mwingine anayestahili isipokuwa ni Yesu Kristo, kwa sababu amefanyika kuwa kichwa cha kanisa.
Yeye ndiye kiongozi wa kanisa, mwili wote umejengwa katika yeye. Akasema, by the way, wewe mwili wangu ninakupa watu watakaoongoza kwa niaba yangu. Ninatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na wengine kuwa walimu. Kwa hiyo hao walitolewa, na Yesu ndiye aliyeweka viongozi wa kanisa kama kichwa cha Kristo. Hebu tuende Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wa 5. Ni kuonyeshe tu kwamba mahali pengi tu anatajwa. Hiyo sura ya 12 mstari wa 5. Kuna huduma za aina mbalimbali, lakini Bwana ni yule yule. Agano Jipya likisema Bwana linamaanisha Yesu Kristo. Huduma zipo mbalimbali, lakini Bwana ni yule yule. Yaani anayetoa huduma kwa kanisa ni Bwana mwenyewe. Hebu nipe Amplified Bible. Nipe Amplified Bible. Kwenye hiyo hiyo andiko inasema, and there are distinctive varieties of ministries and service, but it is the same Lord who is saved. Kwa hiyo kimsingi tunamtumikia Bwana, yaani ndio maana tunaitwa watumishi wa Bwana, kwa sababu anayetu appoint kwenye huduma, ministries and service. Asante, huyu amesema kabisa ministry and service. Kwa hiyo hizi ni huduma. Sasa tukirudi huku kwenye Waefeso yetu, Yesu anawapa hawa watu kimsingi ni kama vile kupewa ofisi unapoajiriwa. Wewe utakuwa mhasibu, unapewa ofisi hii hapa ambayo na ndio maana wengine wameziita hizi huduma ni ofisi. Simeshasikia vitu kama hivyo? Kwa hiyo Yesu anawapa ofisi, anawapa nafasi, position, anawapa kazi, work au works, anawapa majukumu, responsibilities katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo nyie ninawapa katika mwili wangu, nyie mtawajibika na viungo vingine vyote kwa ajili ya kuikamilisha. Kwa niaba yangu mtafanya huduma ya kuwakamilisha hawa watakatifu. Kwa hiyo yeye anafanya kazi kama kichwa cha kanisa. Jambo la pili, mstari wa 12, Efeso 4 mstari wa 12. Tunapojifunza hapa, tunachojifunza kikubwa hapa ambacho nitakifafanua ni kwamba Kristo anatoa hawa viongozi ili kuwaandaa wengine kwa ajili ya huduma, si ili kwamba wao wawe wafanyakazi peke yao. Haya, mmesoma la mstari wa 12, mstari wa 11 ametoa hao watano kwa kusudi, yaani hiyo wamewekwa na Kristo kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu kwa ajili ya kazi ya huduma. So their main responsibility, job description, nasema JD ni JD, job description ya hawa watano, na wenyewe nitakuja kufafanua baadaye. Na hawa watu wasipokuwepo kwenye kanisa ni kasheshe. Mkiwa na mtu ni mchungaji tu, hamna mwalimu, hamna nabii, tuashila tunakwisha. Hiyo nitakuja kufundisha siku nyingine. Lakini hawa viongozi watano wamewekwa, kila mmoja na nafasi yake, lakini wanakutana katika kuwakamilisha. How do they do their job? Nitakuja kufundisha. Lakini kusudi la kuwekwa hawa ni kwa ajili ya kuwaandaa wengine. So jukumu la uongozi wa kanisa sio kuwaburudisha washirika. Yaani, I'm not here to entertain you, by the way. Yaani, unaweza ukanifurahia kama mchungaji wako, kama askofu wako, kama pasta wako, kama mwalimu, ukafurahia. Lakini to be honest, sio kwa ajili ya kuburudisha watakatifu, bali kuandaa kwa ajili ya huduma, kuandaa kwa ajili ya huduma. So the major assignment of the church leadership is to prepare or to equip the saints for ministry or for service. Tumeona ile Amplified Bible ni service or ministry. Sasa Yesu hakuwapa jukumu la kwamba wenyewe peke yao ndio wafanye huduma zote. Unfortunately, that's uchungu, ukweli uchungu. Hakuwapa jukumu la kufanya huduma yote peke yao. Najua kuna maswali mengi hapa unaweza kujiuliza hivi. Na mimi ndo nataka ujiulize kweli kweli, yani mpaka nitakapomaliza hapa ujijibu hivi, wewe ni huduma ipi unaandaliwa na umejipambanua huko kwenye huduma gani? Nitakufundisha. Sasa Yesu aliwapa jukumu la kuandaa wengine kwa ajili ya huduma, yaani kwa ajili ya kazi ya utumishi. So my major task is to prepare you for a ministry. Ni kukuandaa wewe kwa utumishi, kwa huduma, to be a servant, to be a minister, kukuandaa. Ene tutafika. Kwa hiyo viongozi bora ni wale ambao wanaibua huduma za wengine. Sasa hilo ni dongo la kwangu. Sasa ngoja nianze kuwaeleza kwa nini sasa niko busy ninawasainisha makaratasi ili nijue huduma zenu. Kiongozi bora ni yule anayeibua huduma za washirika. Si ndio kazi yake kwa equip au? Kwamba nakutia moyo kwenye kazi yako, yani kutia moyo, yani mwanangu umefanya vizuri. Keep it up. Hebu yani huduma nikijua, nikufundishe, nikulee, nikusaidie ili kwamba uweze kufanya vizuri. Kwa hiyo viongozi bora huibua huduma za wengine. Viongozi duni huwa wanazalisha watazamaji wa kudumu, permanent spectators. Yaani kama nataka kunipima, na mimi ndio kuanzia sasa hivi naomba unipime mpaka nitakapokwenda kaburini, nitakuwa nimeandaa watendakazi, watumishi, wahudumu wangapi? Na moja ya kitu ambacho kinanitesa sana moyo wangu sasa hivi ni kukuandaa ili uwe mhudumu, ili uwe mtendakazi, uwe mtumishi na sio mshangiliaji. Kama nikiunda kundi la washangiliaji, ni ole kwangu, ni ole kwetu sisi viongozi. Sasa mafanikio ya mchungaji hayapimwi kwa kiasi cha kazi anachofanya yeye, bali kwa idadi ya waamini anaoandaa. Kwa muktadha huu, kwani jamani, kwani si wote tumesoma Yesu akaweka wale watano ili kufanya nini? Kuandaa, kuwakamilisha watakatifu kwa kazi, kwa huduma. Sasa kwa hiyo kipimo cha kuja kwa assessed sio kwamba nimekuhubiri sermon ngapi zilizokubariki na kukutia moyo na ukashangilia, wow, speak, prophesy, speak, speak, my pastor, my. No, nikiandaa watu wa kunishangilia hapa nimefeli, na ni afadhali Bwana nichukue nende nikapumzike. I don't even deserve to be a leader. Hilo ni dongo langu, si unajua twende tu vizuri. Kwa sababu kwani wewe kwenye tano zile upo? Kama upo na kwenye zile tano, njoo tuandae watakatifu, sawa? Kama na wewe upo kwenye ile huduma tano, uje tuandae watakatifu.
Maana na wewe ni mwandaaji mwenza. Na wewe shauri lako kama umeitwa kuwa nabii na unatweza unabii, kazi kwako. Yeah. It's not me. Mimi naambia Bwana, ulionipa manabii hawasemi. Kama umeandaliwa kuwa mwinjilisti, fanya uinjilisti. Mimi siwezi kufanya kila kitu uinjilisti mimi. No. Tena wewe sasa, na wewe unatakiwa tuje tushirikiane kuandaa watakatifu waone, na wewe fanya vitendo vya uinjilisti. Unabii, fanya vitendo vya unabii. Mtume, apostle, umeitwa kuwa apostle, kuwa mtume, nenda shambani, twende Itezi, twende Dodoma, twende Mwanza. Tena uchangamke kabisa kujitia moyo, mwambie wewe una karama ya walimu na uchungaji. Hebu twende huko, acha acha kuzubazubaa. Tutadaiwa. Mzee leo mbona umetutokea sana? Okay. Kwa hiyo mafanikio ya mchungaji hayapimwi kwa kiasi tu ya kazi anachofanya yeye, kama mwalimu labda, kama mchungaji, kwamba nimetia moyo wangapi waliovunjika moyo. Hata leo asubuhi nimekupa taarifa za watu wawili, mwingine wa kushangilia, mwingine wa kwenda kutia moyo, ndio? Lazima ni kuorganize, ndio ni kazi zangu. Sasa sitapimwa hasa kwa ajili ya hicho. Kipimo hasa kwa muktadha hii wa Efeso ni je, nimeandaa watumishi wangapi? Na hilo ndio linanitesa katika moyo wangu, na Mungu anisaidie. Kila mwamini aliyeitwa katika huduma, amini, kila mwamini ameitwa katika huduma. Ukiangalia hapa, kuwakamilisha watakatifu kwa ajili ya huduma, si ndio? Hebu tuende tena ule mstari wa 12 tafadhali. Nirudishie ule mstari wa 12. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu kwa ajili ya kazi za huduma, kazi za huduma, na zipo mbalimbali, zipo huduma nyingi. Kwa hiyo mimi kazi yangu kuwakamilisha ili kwamba mwili wa Kristo upate kujengwa, mwili wa Kristo, kanisa lijengwe liwe imara, likomae, lijengwe. Na kujengwa kwake ni kwa sababu kuna watu wanatoa huduma, watu wanafanya kazi. Sasa ndio nataka nikwambie kutokana na ile andiko, kila mwamini ana huduma. Kila mwamini ana huduma, ameitwa kwenye huduma. Sasa wahudumu, zingatia haya, hebu zingatia haya mambo mawili. Wahudumu, yani hao ministers, ni watakatifu, ni waamini. Zile karama za uongozi zinawasaidia watakatifu au wahudumu. Kwa hiyo wahudumu ni watakatifu au ni waumini. Huduma za kanisa hufanywa na waamini na waumini na watakatifu. Wewe niachie tu huo mstari, wewe waache tu watu wausome 12, wewe waache tu wausome. Waache mstari wa 12, watu wao wanasoma, wanarudia, wanasoma na tafakari. Kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu kwa ajili ya kazi ya huduma, kazi za huduma. Kwa hiyo watakatifu wote wana huduma ambazo zinatakiwa kukamilishwa. Zikamilishwa na nani? Na wale viongozi watano, ili kwamba mwili wa Kristo sasa ujengwe uwe imara. Kwa hiyo uimara wa kanisa ni pamoja na waumini ambao wameimarishwa katika huduma zao. Kwa hiyo wahudumu ni watakatifu. Jukumu la viongozi ni kuwaandaa watakatifu ili wafanye huduma, ndio hiyo. Na hapa nitakufundisha, na ndio maana sio tu kukuandaa, tekeleza maono yako. Asante, nimemaliza somo la maono, tumeshafunga ukurasa. Ulinielewa? Umenielewa? Haya, twende. Nenda kafanya maono yoyote unayotaka. Hiyo nimeshamaliza. Sasa hivi nipo kukuandaa kwa mtendakazi. Na baada ya somo hili, na uhakika kama utanisikiliza vizuri, baada ya kumaliza hii topic, mada, utaelewa hata huduma yako. Kwa hiyo jukumu la viongozi ni kuandaa watakatifu ili wafanye huduma. Kwa bahati mbaya sana, waumini wengi wao wanafikiri kwamba mimi ni mshirika tu. Na hilo neno mshirika, mimi natamani leo, kuanzia leo mnaitana mtumishi, sio mshirika mwenzangu.
Yaani tunasema mtumishi mwenzetu kafiwa, mtumishi mwenzetu kazaa, mtumishi mwenzetu kapatwa na hili, kwa sababu wote wana huduma. Unajua shida imeingia sana kwamba sisi ni washirika. Tena wengine wanafanya sisi ni washirika wa kawaida. Maana tunasoma na matangazo, jamani, na washirika wengine wa kawaida. Leo kuna mzee wa kanisa wote wanatoa tangazo, jamani, tunataka wachungaji, wazee wa kanisa, mashemasi na viongozi wa idara na washirika wa kawaida. Sasa nataka kuifuta hiyo washirika wa kawaida. Kama kuna kitu nataka kukifuta ni washirika wa kawaida. Wewe mnakuwa mnasema kuanzia sasa wazee wa kanisa na watumishi wengine. Kama anajijua ni mtumishi ni yeye, kama hajijui ni yeye. Na ndio maana mimi nafundisha. By the way, wewe ni mtumishi. Yaani wewe tuanze, kwani hizo si huduma tano? Hey, we are all ministers. Wewe na mimi mtumishi unasema nitaanza kuwa nasalimia mtumishi. Mbona sio mtumishi wa Bwana? Nimeanza kwa mtumishi lini? Si nimekwambia. Nikikupa salamu kama mtumishi usinifikirie vibaya kwamba nimechanganyikiwa. Bahati mbaya wengi wanafikiri ni washirika wa kawaida, lakini katika Agano Jipya hakuna waamini wa kawaida. Yaani kwenye Agano Jipya hakuna waamini wa kawaida. Yaani akikuokoa tu siku naokoka, anaanza kukuita mtumishi, ila mimi nipo kukukamilisha kwenye utumishi. Si ndio hiyo? Yaani huduma yako mimi niko kukukamilisha. Kwa hiyo kila mwamini ana wito, kila mwamini ana karama za kiroho, na kila mwamini ana huduma. Halo? Yaani kuna wengine wamejiona na mimi mtumishi. Yaani hao wengine wameshajidharau. Yaani hata hivi ninavyohubiri, hivi na mimi ni mtumishi, nitakusaidia tu, wewe twende utakuja kunielewa. Kwa hiyo kila mwamini ana wito, kila mwamini ana karama za kiroho, na kila mwamini ana huduma. Kila mtu aliyeokoka anapaswa kutumika. Every born again person. Sasa swali ni kwamba je, una huduma? Sio kwamba swali sio je una huduma. Yaani kwa ni summarize kilichokiongea hapo. Swali sio kwamba una huduma, swali ni kwamba unafanya kazi, unafanyia kazi huduma yako. Sasa swali lingine utajiuliza, kwani huduma yangu ni nini? Sasa hapo ndio ni tuendelee kufundishana. Jukumu kuu la kiongozi ni kuandaa waamini kabla ya kuwatarajia watumike. Hiyo kazi yangu. Na nataka nikusaidie. Kuna neno la Kigiriki ambalo limetumika katika kuequip. Hii katika kuandaa watakatifu au kuwakamilisha watakatifu. Biblia za Kiingereza zinatumia neno to equip the saints. Kuna baadhi ya translation. Sasa nataka nikufundishe hilo neno kuequip. Kigiriki kuna neno linaitwa katartismos. Katartismos, katartismos, katartismos ni K A T A R T I S M O S. Katartismos, katartismos ndio neno equip. Sasa maana yake, usijali hata kama usipolielewa, maana ya kuandaa au kuwakamilisha watakatifu au kuwawezesha, to equip believers, maana yake ni kuwafundisha mafunzo, ni preparation, preparing, ni kuandaa. That's what it means. Maana yake ni kurejesha, restoration. Maana yake ni kukamilisha, perfecting. Maana yake ni kuandaa kwa ukamilifu, making fully ready, to make them fully ready, kuwafanya wawe tayari kwa utumishi. Sasa nikaenda mbali sana, nimefanya study ya hili neno equip, nikagundua hivi, kuna andiko linasema Yesu alikwenda akawakuta watu wako Kando kando ya bahari wanatengeneza nyavu zao. Mshaisoma hiyo andiko hiyo? Wale wanafunzi wa kwanza kwanza wanatengeneza nyavu. Ile kutengeneza nyavu hii iliyochanika, ndio maana inaitwa restoration pia. Yaani kuchukua na kuamend na kuzisokota zile nyavu zikamilike tena, ndiyo neno equip kwa Kigiriki. Hiyo katartismos, yaani maana yake ni kuzitengeneza nyavu zilizochanika. Lakini maana yake nyingine ni hii ambayo nimeipenda sana nayo. Kazi ya viongozi ni makenika wa kutengeneza gari. Yaani kile kitendo cha kutengeneza gari ili litumike liingie barabarani, hiyo ndio equipping kwa Kigiriki. Kifupi ni hivi, mimi kazi yangu ni kukuweka gereji na kuanza kujua kuna shida mahali gani, niunganishe ili ukamilike, ama nigonge nyundo, ama nitumie spana. Mwingine atahitaji spana ile nyinyi mnasema Tanganyika jeki, mwingine atahitaji kufanya kwrrr, krrr, ili, lakini yote ni kazi ya makenika. Ikitoka pale gari utaipenda.
Amen.
Amen. Asante kama umenielewa. Kwa hiyo wewe unatakiwa kutumika, lakini kuna mahali tu kuna mushkili, kuna shida, na ndio maana uko hapa gereji ili nipige nyundo, ili nipige spana, ili niweke oili, ili niweke mafuta. Ukitoka hapo uchomoke, utupeleke Dodoma.
Amen.
Sasa nisipofanya hiyo kazi ya kuequip, that's what it means to equip, kuwatengeneza, kuwarejesha, kuwakamilisha, yaani hii yote kuandaa. Watu hawawezi kutumika kwa ufanisi bila mafunzo. Kwa hiyo ni lazima kiongozi aweze kuwafunza waamini kwa makusudi kabisa kupitia mafundisho ya kibibilia, na ndio maana nakufundisha kupitia wanafunzi, discipling. Na ndio maana tuna darasa la wanafunzi, walimu wanafanya kazi ya kuequip pia. Mimi hapo tukitoka hapa sitakwambia mwenye swali, lakini tukija kwenye discipleship class tutakwambia kama una swali uliza, ili kama kuna bado kuna mahali kunachechemea tukurekebishe na walimu wakurekebishe. Kwa hiyo discipleship, lakini pia kazi tunafanya kwa makusudi kutoa mentorship. Mentoring ni uelekezi au ulezi wa kiroho. Niko hapa kulea huduma za wengine ili mchomoke, ni sio kukuonea wivu. Nikiona kwamba Mungu anaanza kutumia sana kwenye karama ya uponyaji, nikutie moyo kwamba come on, na wewe usitengeneze kiburi sasa, ukubali tu kulelewa. Shida ambayo inatokea, hata wale wanaotengenezwa hawatii viongozi. That's the problem. Yaani huduma, yaani ikianza kuchomoka tu huduma, tatizo Maboko amepoa. Yeye kila siku Waefeso, Vision, Nehemia, exposition. Jamani, ndio wito wangu.
Yes.
Sio kwamba Mungu hawezi kutumia kwenye karama zingine, anaweza kutumia, lakini my main, wale ambao nimeshaongea nao kuhusu zile karatasi, nimewaambia your main ministry, huduma yako kuu ni hii hapa uliyopata marks hizi nyingi, na hizi zingine unaweza kutumika ndio, lakini concentrate kwenye hii huduma. Na ndio maana nawaambia viongozi, nimewaambia tafadhali leteni hizo karatasi. Wale ambao mnaleta, by the way, nimeshamaliza. Kuanzia kesho yote aje yule ambaye amekusanya njoo, utaniona.
Nitakaa ana kwa ana na kila mtu. Kwa hiyo ni kukumenta, lakini pia kukupa fursa ya huduma, opportunity to save. Sasa wengine huwa unamwambia bwana, hebu Jumapili utafundisha, anagoma. Hello? Uliza jirani yako, ulishamgomea mchungaji? Au ulishamgomea mama mchungaji? Unajijua wenyewe. Sasa mimi nakupa opportunity ya kutumika. Halafu wewe tena unambia, mimi mchungaji. Jirani, kweli kuna nyakati wanawazawaza lakini bado sijakomaa. Sio swala la kukomaa, utajifunzia huko huko field. Si ndio kazi ya kumamendi? Si ndio kazi ya kuequip? Sasa kazi yako mimi ni kuibua hizo karama, nikupe nafasi. Mwingine anamteua kwa kiongozi, mimi mchungaji, mimi niwe tu mshirika wa kawaida. Wewe mshirika wa kawaida kabisa, umeridhika kuwa mshirika wa kawaida. Mimi nakuteua kwa kiongozi, unanidisi. Kwanza leo jamani, msinigomee. Bwana utakuwa katibu wa vijana. Mchungaji, kwa kweli mimi sioni sana. Sasa mimi yani namuomba Yesu si aliweka baada ya maombi ya usiku kucha. Mimi nimeomba nikaambiwa huyu hapa. Sasa nimekupa makaratasi, mtajihukumu nyewe wenyewe. Makaratasi ndio yataniongoza. Huyu hapa anafaa hapa, huyu anafaa hapa. Tuwe practical kabisa sasa. Siku ukija nikikuibukia, nimekuibukia. Ndio maana hata washirika wote nitawapa karatasi wote na nitaandika hizo karatasi nawarudishia, lakini natunza notebook. Notebook yangu imejaa sasa hivi, kila mtu na huduma yake. Wale ambao nimeshawapa makaratasi, by the way, mimi nimeshaongea na nyinyi hamjui, nimeshaandika huyu huduma yake hii hapa. Mbona unachukulia serious sana, unakabia juu sana. Vijana wanasema unakabia juu sana. Yaani mbona umechukulia serious sana hii jambo? Jamani, sasa mimi ndio kazi yangu. Kwa hiyo kukupa fursa za kutendaji, na ndio maana nimwambia jamani, sasa hivi sitaki talalila. Tupunguze. Twendeni field. Wainjilisti twendeni. Mbona nimeona wainjilisti huko sasa hizi? Nimewaona kabisa. Mungu awabariki. Mimi sijasimama kuhubiri lakini nawaona. Hivi sasa yaani hivi niko kwenye serious business. Ninaanza kuwaona, naanza kuwatambua wainjilisti. Kukupa fursa ya kutumika, lakini pia kukupa hamasa au kuhamisha impartation. Yani impartation ni kama kuvuvia, kuombea ili kwamba Mungu aweze kutia nguvu kwenye hilo. Kwa hiyo kwa kumalizia hii point ni kwamba watu hubadilika kutoka kuwa watazamaji na kuwa wahudumu wanapopewa nyenzo na mafundisho. People move from spectators to ministers when they are equipped. Wanapopewa nyenzo, nimetumia ni nyenzo, au wanapowezeshwa. Hiyo nyenzo na mafunzo ndio equipment, kuwa equipped, nimetafsiri hivyo. Lakini wanapopewa uwezesho wanabadilika kutoka kwa watazamaji na kuwa wahudumu. Na huduma hizi kuu tano za uongozi zipo ili kukamilisha wahudumu mbalimbali na sio mashabiki mbalimbali. Nikimalizia hiki kipengele, kabla sijamalizia mstari wa 13, ni kwamba huduma hizi tano zipo kwa ajili ya kuzalisha wahudumu na sio mashabiki. Haya, nimalizie mstari wa 13. Hiyo hiyo 12, ngoja niseme jambo moja kidogo kifupi, alafu nimalizie niende kwenye mstari wa 13. Hii 12 kuna kitu kingine kina ambacho ni cha muhimu sana. Huu mstari wa 12 nimeupenda kwa sababu una vitu vizito sana.
Waumini huandaliwa kwa ajili ya huduma, yaani kuandaliwa kwao. Nilikuwa nasisitiza sana kuandaa, to equip, lakini inasema kusudi la kuwakamilisha watakatifu kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo waamini huwa wanaandaliwa kwa ajili ya huduma, na pia mwishoni pale anasema ili kulijenga kanisa, ili mwili wa Kristo upate kujengwa. Kwa hiyo wanaandaliwa kwa ajili ya huduma ili kutengeneza kanisa imara. Sasa Paulo hapa anasema kwamba watakatifu wanaandaliwa kwa ajili ya kazi ya huduma ili mwili wa Kristo uweze kujengwa. Kwa hiyo kifupi ni kwamba huduma huleta matokeo ya kujengwa kwa mwili wa Kristo. Huduma ndizo zinazoleta matokeo ya kuwa na kanisa imara, kanisa lililokomaa. Kujengwa kwa mwili wa Kristo kunatokana na huduma za kila mshirika. Kanisa hukua na kuwa imara zaidi wakati kila mshirika anapotoa mchango wake. Sasa swali langu ni kwamba wewe mchango wako ni nini? Why are you here? By the way, kwa nini uko TGM? Kulishwa baba, kulishwa, malisho. Wakati nafurahia tu ninavyofundisha mchungaji. Leo nafundisha neno gumu kidogo. Sasa swali kwamba mchango wako hiyo ni nini? Sasa hebu fikiria mwili wa binadamu ambao mkono wake mmoja haufanyi kazi au mguu wake mmoja haufanyi kazi. Unaitwaje? Huo mwili unaitwaje? Kilema. Ikizidisha hapo kiwete. Sisi tu viungo. Nitakuja kuwafundisha. Washirika wote ni viungo. Na sisi tu wote tu viungo, kila mtu ana kazi yake. Sasa fikiri, nimekwambia tu nikufikirishe. Mguu haufanyi kazi. Yaani hapa mimi najivuna natembea na move na nini. Ningekuwa yani mguu mmoja umepooza. Ningekuwa ningeanza kuhubiri na crutches. Si mnajua? Mungu apishe mbali, Mungu anisaidie tu. Lakini mwili huo unapea amepita mlemavu. Si ndio? Ikiwa yote haifanyi kazi, miguu imegoma, lakini mbona ana macho na kichwa nacho na brain anayo ya kutosha tu na maakili anayo mengi, lakini utasema amepita kiwete. Kwa hiyo ndio makanisa mengine tunaitwa viwete, walemavu, kwa sababu kuna viungo vimekataa kufanya kazi. Mungu apishe mbali THM. THM nakufundisha ili kwamba Mungu akusaidie kwamba kila mshirika aweze kufanya wajibu wake. Sasa kanisa pia, ikiwa mchungaji peke yake ndiye anayehudumu na hakuna watu wengine wanaofanya kazi katika nafasi zao, itafikia kuwa ni kama kiwete tu. Sasa kanisa lenye afya ni hili. Ngoja nikusaidie. Kwanza, lina washirika wanaohudumu kulingana na maandiko haya. Kanisa lenye afya au kanisa lililo imara lina washirika wanaohudumu, serving members. Lina washirika waombaji wanaoomba, praying members. Lina washirika wanaoeneza injili, evangelizing members. Yaani tukirundikana tu hakuna wanaoeneza injili, tuna shida. Washirika wanaofanya wanafunzi, wana disciple others, wanaowafanya wengine kuwa wanafunzi. Kanisa imara ni kanisa lina washirika watoaji, giving members. Ninaanza kufundisha maeneo mbalimbali ya kutumika. Washirika wanaojali, caring. Yaani natangaza hapa tangazo la mwenzetu kafiwa, alafu watu wote mmemute, mnamtaka mchungaji ndio akatie moyo. Samson, hapo kuna shida. Ni kweli kabisa. Yaani mimi nikikutangazia hapa, Sara yangu kajifungua, alafu wote hivi, mama mchungaji Maboko amempigia simu mama, hebu kamuulizeni hivi mama ulimpigia simu Sara? Ulikumbuka kumpigia simu?
Yaani kweli kabisa, yaani mtia moyo ni huyo. Kuna watu wana huduma, nitakuja kufundisha, kuna huduma za kutia moyo zipo. Kuna mwingine akisikia tu wa kwanza, na kama unafanyaga hivyo umeshaanza kujijua wewe huduma yako ni kutia moyo. Aya, kanisa huimarika zaidi wakati kila mwamini anapokuwa mtumishi. Sawa. Kwa hiyo watazamaji na mashabiki ni wale wanaojaza viti tu. Maneno magumu mchungaji. Watumishi wanajenga ufalme, mashabiki wanajaza viti. Idaka hiyo. Watumishi, yani nikiwa na watumishi tunajenga ufalme, tunajenga kanisa. Ila spectators wanasubiri tarehe 12 wakakae uwanja wa shamba la bibi washangilie. Washangilie Fredi Ngoma saa 5 usiku. Si ndio? Ndio. Kwani wale wanacheza? Wale maoyaoya. Tunapata vizuri vizuri. Kwa kweli sisi tuko vizuri kwa timu yetu kwa yeye namba 6 mkabaji tumepata ajali. Watatukona upande wa pili, watatukona. Hao ndio washangiliaji. Waambie sasa bwana, hebu na wewe hebu katusaidie. Leo tutacheza namba 6. Mimi sio mchezaji. Sasa mbona unakuwa oya oya sana? Usipunguze maneno basi. Unaongea sana. Siku ukifungwa tena wewe mwenyewe. Viongozi hatuelewi, wametuletea mtu gani huyu? Ndio shida wewe. Hao ndio watazamaji. Tabia za watazamaji. Kwa kweli hivi leo kanisa nani alisafisha? Hivi ili kanisa tuna watu hawajielewi. Hao ndio washangiliaji. Tabia za washangiliaji hizo hizo. Kesho tunamtaka Mangungu, kesho hatumtaki. Si ndio? Kwa mimi ni mchezo, napenda sana michezo. Kwa hiyo hata mifano naweza nikawaambia kwenye michezo. Wakishinda nasema mitano tena kwa Mangungu. Wakishindwa hatumtaki. Yaani sijui hata mashabiki wape nini sijui. Eti kwani ni ambao mnashabikiaga mpira. Hivi wape nini waridhishe? Wakifungwa viongozi wetu wajitafakari. Sio kwamba sisi na mimi wewe unachangia ngapi? Mwambie tu hata atoe na yeye milioni 1 kuchangia huyo ngoma aje. Kama unawajua, nenda kaambie bana, sasa michango ada yenyewe wanaambia 29,000 mpaka leo hawajachanga. Hilo wakuta wako pale. Sasa hiyo ni ya watazamaji, washangiliaji, sio watumishi. Na sasa makanisani tusiwe washangiliaji, tusiwe watazamaji, tuwe watumishi. Sasa mimi nitakufundisha namna ya kujua karama yako na kuitenda. Haya, tumalizie mstari wa 13. Mstari wa 13. Muhimu sana. Sasa kwa nini mwili wa Kristo uwe mkamilifu? Mpaka yaani mwili ukijengwa wa Kristo. Mstari wa 13 unasema mpaka sote tutakapofikia umoja katika imani. Unity. Hakuna cha mtazamaji. Wote tumefeli, tumefeli, tumeshinda, tumeshinda. Wote. We fell together, we win together. Usije kama hivi. Hivi ni kanisa. Kama siwaelewi wewe. Na sisi hatukuelewi. Hakuna kujaga tu hapa napasha moto mabenchi. Ukitoka tu hapa hai, hata hai yenyewe mpaka tukulazimisha.
Akatuambia jamani, salimianeni, salimiani, salimiana wenzio. Mpaka sote tufikie umoja katika imani. Kwa hiyo kunafikia umoja katika imani na katika kumjua sana mwana wa Mungu. Kwa hiyo ina maana tukifanya kazi, huu umoja, ushirikiano unaleta kumjua Mungu. Huu umoja, ushirikiano, utumishi wa kila mtu unaleta umoja katika imani, unaleta kumjua Mungu na kuwa watu wazima, machua. Ndio maana nazungumza kuhusu kanisa lililokomaa. Maturity, ukomavu ni pamoja na sote kusimama katika zamu yetu ya kutumika hata kufikia kimo cha ukamilifu wa Kristo. Je, THM mmefikia kimo cha ukamilifu wa Kristo? Basi shida iko kwenye kila mmoja kusimama kwenye zamu yake. Na utaniambia na mimi ndio maana nimeamua kwamba basi na wewe tatizo lako hujatufundisha kwamba sisi wote ni watumishi. Ashukuriwe Mungu. Huduma hujenga ukomavu wa kiroho wa kanisa, waamini waliokomaa. Watu hukomaa mara wanapohudumu kuliko wanaposikiliza tu. Nikikufundisha kutoa, anza kutoa. Nikikufundisha maombi, uwe mwombaji. Nikikufundisha kutia moyo, amua kutia moyo. Nikikufundisha kutumika kwa namna yoyote, be there, be available for the service. Uwe tayari kutumika, na hiyo ndio itatufanya tuwe na ukomavu. Lengo ni kufikia utimilifu wa Kristo. The goal is to reach the fullness of Christ. Utimilifu wa kanisa. Kanisa linakuwa linamdhihirisha Kristo duniani. Yaani kanisa likianza kureflect, kumdhihirisha Kristo duniani, kufikia kimo cha ukamilifu wa Kristo, wakiliona kanisa wanamwona Kristo, hapo tumewini. Na hii haiji tu, ni kwa kila mmoja kusimama kwenye nafasi yake. Kanisa lililokomaa ni kanisa lililohamasishwa kwa ajili ya utumishi. A true mature church is mobilized church for service, for ministries. Kwa hiyo ninapomalizia mada yangu, Waefeso 14 mstari wa 15 inaweka wazi mpango wa Mungu kwa ajili ya kanisa lenye afya. Kristo alitoa viongozi kwa ajili ya kuwatayarisha au kuwaimarisha, kuwakamilisha watakatifu, nao watakatifu ndio wakafanye kazi. Huduma ya kila mwamini inakusudia kulijenga Kristo na kutufikisha kwenye ukamilifu. Mungu atusaidie. Mungu akusaidie na Mungu anisaidie. Na nitaendelea kulifundisha hili somo kwa taratibu, na kitakachofuata nafikiri nitafundisha kuhusu hizi huduma tano zinavyotofautiana, zinavyofanya kazi ya kukamilisha, kabla sijaingia katika kuanza kufundisha karama mbalimbali, ila kayasoma yale maandiko niliyokuambia, na baadaye nitakuja nitapitia kila karama, kila karama nitaipitia, na ili mwisho wa siku ujitafute wewe. Na ndio maana nimesema mwisho wa siku nitakapokuwa nikimalizia hii mada, kila mshirika utanijazia fomu. Hiyo fomu utajaza tu, nikishafanya marking nitakuja kuongea na wewe, ili kwamba baada ya hapo niseme bwana, nimeamua kukusaidia na wewe saidika, jiongeze sasa, fanyia kazi yale niliyokuambia, maana yake ndio kazi yangu kukamilisha. Na kwa hiyo nimeamua kwa kweli nikukamilishe kwa ajili ya huduma. Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya yote ambayo nimezungumza kupitia mada hii ambayo umenipa kwa ajili ya kanisa lako, e Bwana.
Ni mada ambayo inanihusu mimi kama kiongozi, mada ambayo inawahusu wachungaji na wale wenye karama tano ambazo Kristo amezitoa kwa kanisa. Lakini baba, ni mada ambayo inawahusu washirika wote watakatifu, waumini, kila mmoja kuweza kukamilishwa katika huduma ili mwili wa Kristo ujengwe, ili tufikie ukamilifu ambao tumekusudiwa. Naamini kwamba baada ya kumaliza mada hii utatusaidia kuwa kanisa la watumishi. Wengine wapo katika utumishi tayari, wengine wakiendelea kujengwa katika utumishi. Tufikishe katika ukamilifu wa Kristo. Ni maombi yangu, ni kiu yangu, ni shauku yangu kuwa na kanisa la watu wanaofanya kazi, wanaotumika. Na hata haya ninayoyahamasisha kwa ajili ya utumishi wa kuyafanyia kazi maono ya kanisa ni kwa ajili ya kujaribu kumfanya kila mshirika awe tayari kwa ajili ya utumishi katika jina la Yesu.